Lilikamilika usiku wa Jumanne kwa tamasha kubwa ya kitamaduni katika uwanja wa mchezo wa Kasarani, likiwaleta pamoja viongozi wa Afrika, wabunifu wa kimataifa pamoja na wanamuziki mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali za bara hili. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi anatuelezea mengi zaidi.
Yaliyoanza kama majadiliano ya ngazi ya juu katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC yalihitimishwa kwa shamra shamra katika ukumbi wa Kasarani Indoor Arena. Tamasha hii ikiwaleta pamoja wakuu wa nchi, wanadiplomasia pamoja na maelfu ya wanamuziki. Rais William Ruto pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walizindua rasmi tamasha hii muda mfupi baada ya kuhitimisha kikao cha mwisho cha mkutano huo.
First, thank President Ruto, my dear brother William, because he had to be crazy to accept this offer to co-chair and co-organize a summit like this one.
My good friend Emmanuel Macron, our friend, welcome to this beautiful concert. Muko area? Eh?
Rais Ruto alieleza kuwa uchumi wa ubunifu ni mojawapo ya nguzo muhimu za ajira kwa vijana barani Afrika, akisema kuwa wasanii wana mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa bara hili.
The creative economy, artists are one of our biggest engine of job creation and of empowerment of our young people.
Kwa upande wake, Rais Macron alipongeza Kenya kwa kufanikisha ushirikiano wa kuandaa mkutano alioutaja kuwa wa kipekee na wenye kuashiria mwanzo mpya wa mahusiano kati ya Afrika na Ufaransa.
Nobody will forget, and Africa Forward is the beginning of a new era, no doubt.
Tamasha hii iligeuza Kasarani kuwa jukwaa kuu barani Afrika kwa maonesho kutoka kwa wasanii mashuhuri wakiwemo Bien, Savara, Yemi Alade pamoja na Jose Chameleone miongoni mwa wengine. Duni, kongamano la Africa Forward lilitoa maazimio muhimu yanayotarajiwa kuwanufaisha Wakenya pamoja na bara la Afrika kwa jumla. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Asante sana Michelle Mwangi kwa kuangazia taarifa.